Tulikuwa tunajua tulikuwa
Kanyang'au. Nyang'au ni nini?
ni fisi.
Amefunga fisi kwa nyumba yake.
Sasa tulikuwa tunadhani ni pusi ama dogi, lakini macho iko tofauti.
Ya, na si ngoja. Ziko hai. Na zinakulanga nini?
Sasa amezipikia tu, tuliangalia sufuria kubwa ya uji, ugali kubwa, mboga anachuna mboga mingi, lakini tulikuwa tunashindwa inaenda wapi na ako mmoja.
Ya. Eh?
So the time tulipata, mi nikaambia hao makazini zangu, kitu tutafanya tuombe. Tulikuwa tunaziombea zinaenda, zingine zina faint, zinakufa. Ama akikuja anapata bado tumeruka, tumezipikia uji moto. Yeye alikuwa anapika uji anasipoeshea, anasipea. Sisi tunapika yetu kutoka kwetu, tunapeleka ikiwa moto, tunazipea zinakufa, zikikunywa zinakufa.
Eh.
Sasa akakuja akanotice mimi venye nilitoka huko kwetu nilikuwa natorokanga mahali mamu yako nakuja kwetu.
Eh. Mm.
Akaniambia we unatokanga na uchawi huko unakuja hapa vitu zangu zinakufa. So akaanza tu kunifuruga, mimi nikamwambia kuna kitu je igundua kwa boma yetu, mimi ndio Mungu alichagua. So uking'ang'ana uniue hautaniweza.
Mm.
Siku ingine akaniambia andika ile majina yako yenye unaitwa, nikaandika. Nikampata akipea, kuna mganga ako hapo ushago anaitwa Chacha, anakuanga Mtanzania. Nikamwambia huyu mtoto ni kama kako kashetani, anaweza kuambia kitu na ikufanyikie.
Eh.
So enda tu unifanyie vile nimekuambia. Niliambia huyu mganga, wewe kitu ilikutoa Tanzania itakurudisha huko.
Eh.
Mimi gali tuseme gali imenitoa huko kwetu, imenileta hapa mahali babangu amezaliwa, ishatolewa miguu na itanirudi kitambo inirudishe, nitaita tena nirudishe hiyo miguu.
Eh. Eh.
So uking'ang'ana na mimi we utaenda Tanzania ukiwa umekufa.
Eh.
Akakuja akaniambia, na kwani wewe akaniuliza time ulikuwa mdogo kuna venye ulichanjwa? Nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi natumianga anointing. Hiyo time nilikuwa natumia anointing nikiwa shule.
Mm.
Akaniambia hiyo anointing inakaa aje? Nikamwambia wewe si uniambie hiyo uchawi yako unaroganga watu aje na mimi nikwambie.
Mm.
So hiyo mganga nikakuja sijui nini ilihappen, alikuja akaokoka akaacha hiyo uganga yake.
Akaacha uganga. Na sasa anakaa nyumbani kwenu.
Mara ya kwanza alinunuanga shamba yetu.
Eh.
Sasa nikiwa class 5 nikamwambia usipohama kwa hii shamba kozi umenunua shamba yenye haina title deed, hauna namba, nitakuhamisha. Akaniambia utanihamisha nini, nitakuroga. Nilienda hapo kwa hiyo shamba. Nikachota mchanga nikaambia Mungu, Mungu naomba hii shamba, hii mchanga ininenee kitu. Huyo mganga alihama tu akaacha hiyo shamba.
Akaacha akaenda. Okay, tuongee story ya chief. Kitambulisho yako.
Okay, ilikuwa time na kesi sikuwa na ID. Sasa kila mtu akaniambia certificate zako hazijasoma babako, ziko na jina yako. Tutajuaje we umezaliwa kwa hii boma? Kozi nyinyi kwenu hakuna mwenye ako na ID ya babako. Nikaenda nikashika ID, jina ikasoma ya babangu. The time hiyo ID ilikuja, chief akaenda akaficha. Cause chief ni brother ya shosho yangu.
Ya.
Penye alificha saa nikawa naenda kotini nasungushwa. Nikawa naenda kwa roya, ananiambia sasa itabidi tu uache hii kesi cause hakuna kitu inaonyesha.
Unazungusha tu. Mm.
Nikamwambia mimi ni wa babangu, mkitaka kujua ni wa babangu nipe time. So nikaenda hiyo waiting card inasoma jina ya babangu. Sasa ilikuwa siku ya DNA. Nikamwambia si mnataka tupeleke DNA? DNA mtoto mmoja ni 50,000 na tuko watoto 10, 7 kwetu na step mother watatu.
Ya.
So kama mnanipeleka DNA mtafute mpaka step mother mahali aliendanga na watoto wake, muokote muwalete hapa.
Mm.
Na mko sure kama mko na hiyo juu mtoto mmoja ni 50,000. Sijui kama ni shamba mtauza ama ni nini. Na sitaki kuona shamba imeuzwa kwa sababu yangu hakukufa hakuwa anauza shamba. Kuambia hivyo wakashindwa venye wanang'ang'ana wapate hizo pesa za watoto 10. Pati sijui walitoa wapi mtoto mmoja. Wengi hao masista zangu, mabrother zangu wakatoroka hiyo time ya DNA. Nikabaki niko peke yangu. Niliwaambia tuende, kuenda kupimwa result ikatoka mimi ni damu yao. So nikawashinda hivyo.
Akashinda na kesi. Oh. Ashinde na achanganyikiwe milele. Haleluya. Si mnasikia nimepeana story yangu na kwa chief.
Nasikia nikipeana stori yangu na kwa chief.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia siongeangi ile kitu hakuna.
Nilikwambia siongeangi ile kitu hakuna.
Ulisikia yeye anapewa majina yote, Taabu, Thina,
Nasikia yanapewa tabu. Lina.
Amepewa majina yote.
tasa.
Tasa.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kikombe ananyweshwa tu, anasikiza hiyo chungu yote.
Hiyo kikombe ananyosha, anasikia hiyo uchungu yote.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amemkomboa na amemsaidia.
Lakini Mungu amemkomboa na amemsaidia.
Na sasa anasimamia mtoto ubatizo, na huyo mama ndiye anamtusi.
Anasemea mtoto ubatizo na huyo mama ndiye anamtusi.
Nimesema waliowafufulia watoto na Yesu ndio walisema Yesu asulubishwe. Eh? Sasa yeye ndiye mchawi wako na anakuambia msimamie mtoto ubatizo.
Yeye ndiye mchawi wako na anakuambia msimamie mtoto ubatizo.
Eh? Hata vile anapiga simu anatafuta ulienda wapi na anasema hutafanikiwa.
Vile anapiga simu atafuta unaenda wapi na anasema hautafanikiwa.
Sasa yeye ndiye hatafanikiwa.
Yeye ndiye hatafanikiwa.
Haleluya.
Amen.
Aone giza kwa maisha yake.
Aone giza kwa maisha yake.
Na Mungu akusaidie na akutetee.
Na Mungu akusaidie na akutetee.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwa ajili ya muda acha nifike pale na Mungu ataenda kutenda mema.
Kwa ajili ya muda tufike pale. Na Mungu ataenda kutenda mema.